Habari managers wa kanda, napenda kuchukua fursa hii kuwatambulisha rasmi kwamba tumefanikiwa kubadilisha majukumu ya kanda, sehemu kubwa ya watumishi wa kanda kutoka kuwa workstation na sasa hivi watakuwa mnaripoti kama vitengo ambavyo viko chini ya mkurugenzi mkuu katika the same level kama vile ambavyo inaonekana kwenye muundo wetu wa taasisi. Managers mnaripoti kwa DG moja kwa moja. Hii tafasiri yake ni kwamba sasa ofisi za kanda kwa ujumla wake, kuanzia watumishi watakaokuwa wameingia kwenye huo mpango, manager watakuwa wanachangia sasa kwenye institutional ya taasisi, kama ambavyo tunasema taasisi imeperform kwa asilimia ngapi, watakuwa mnachangia sasa, kwa sababu sasa mnakuwa mnachukua targets. Taasisi zinapimwa kwa kutekeleza targets zake. Sasa ili kuweza kutekeleza hayo majukumu mapya, kuna mambo yamebadilika kwenye mfumo. Tumewafanyia mabadiliko ambapo ukienda kwenye mfumo ndicho kitu ambacho nataka cha kwanza kukishare katika video hii. Ukienda kwenye mfumo sasa hivi utakuta, ukiingia kwenye hii utendaji, unapaswa ukienda kwenye module ile ya kwanza annual institutional performance planning, unatakiwa uanze kuona kitu kinaitwa department slash unit plan. Lazima uone hivyo. Usipoona hivyo hauwezi ukafanya majukumu haya mapya. Of course tumeacha hii option ya task and subtask kwa sababu kuna uwezekano pia ukawa una subtask, lakini tumeacha pia option za workstation performance plan kwa sababu bado kuna watumishi ambao unawasimamia, kwa mfano madereva, kwa mfano secretary, kwa mfano mtu wa registry kama unaye, hao bado wataingia kwenye utaratibu wa workstation. Hata makao makuu waliopo bado wanaripoti kama workstation. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho uhakikishe unakiona, in case kama kuna shida basi tuwasiliane ili tuweze kukufanyia hizo, tuweze kukufanya utaratibu upate hizo roles za majukumu mapya. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sasa tunapoenda kuplan, planning ya mwaka huu manake inakuwa tofauti na ya mwaka jana na miaka ulioanza huko nyuma. Kumbuka zamani ilikuwa unatengeneza task, subtask, alafu unazisubmit kwa supervisor wako as approve. Likewise watumishi wako walikuwa wanatengeneza task na subtask wanazipeleka kwako, unazifanyia mambo ya kuwekea sijui performance indicator na vitu vyote, alafu unazisubmit. So this time mambo yanabadilika. Ilikuwa ile inaanzia chini unaenda juu. This time kwa kuingia kwenye utaratibu huu mnabadilika, mnapaswa sasa zitokee juu, ambapo kwa level ya msimamizi mkuu wa kitengo au manager wa kanda au wakurugenzi wanachukua kitu kinaitwa target, ambazo targets kuna option mbili ya kuzipata. Kuna namna ya kwanza unaweza ukazikuta tumezi upload. Tunaanza sisi ku upload zile tunazozifahamu ambazo ziko kwenye strategic plan, tunai customize inaendana na kanda yako. Option ya pili, unaweza wewe mwenyewe ukawa una target zako ambazo hazipo kwenye strategic plan wala hazijawekwa na mtu wa planning, lakini unaona unawiwa kuwa na hiyo target kulingana na majukumu yako. Kama tunavyotambua mfumo wa PEPMIS hauzingatii tu masuala ya strategic plan, unazingatia pia majukumu mengine uliopewa, unazingatia job description, unazungumzia mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna mambo unayafanya unataka ujitengenezee target yako ndani ya PEPMIS. Inaruhusiwa. Kwenye video zingine nitakuonyesha huko mbele jinsi gani unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hapa nataka pia nikuonyeshe template ambayo tumeipropose, kama mtalilia mnaitumia. Ukitumia hii template inakusaidia kuwa na plani yako pembeni. Once unaenda kwenye mfumo, basi unakuwa tu kazi yako ni ku copy na kupaste. Template yenyewe iko hivi, kuna jedwali hapa linakuwa lina lengo kwa sababu kila shabaha iko kwenye objective, ambazo hizi lengo wewe uingizi, ushaingiza watu wa planning, utazikuta tu ukienda utakuelekeza kwenye kuna video za huko mbele zinaelekeza jinsi ambavyo unaanza kuchagua target. Ya pili target ndio kama nilivyosema, target unaweza ukaichagua ile ambayo tayari imeongezwa au ukikuta haipo unaweza ukaiongeza. Option zote hizo tutazielekeza katika mafunzo haya ambayo tunakuja, na of course kuna clip mimi nimeshatengeneza na watumieni. Alafu utakuja kuainisha uzito, kwa hiyo maana shabaha utazichagua zote zinazokuhusu, zote zinazokuhusu. Alafu baada ya hapo kila shabaha utaiwekea weight, ambayo weight utaratibu ni ule ule weight, total weight iwe 100. Alafu Performance indicator ya weight kwenye ile target uliyoichagua. Utaweka performance indicator, then utaweka start date, utaweka na end date, alafu mwisho wa siku utaassign watumishi unaotaka kuwapa, utawasema kina nani hiyo target unataka kuwapa ili wao sasa wakatengeneze activities, kwa sababu kwenu wanatengeneza wewe unachukua target unaisetia performance indicator, unawapa watumishi wako, watumishi wanatengeneza activity, wakimaliza biashara imeishia hapo, wanakurudishia, una approve. Ndio level zenu zilivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunashauri. Hii template naituma na of course naiweka kwenye video hii unayoangalia hapo chini sehemu ya description. Ukihitaji naweka link ambayo ukihitaji unaenda sehemu ya description pale, unaenda pale utaikuta link yake, unabonyeza, unaidownload, unaisave kwenye kompyuta yako, unaendelea nayo. Hii ni link nani ya manager. So nitawatumieni hii hapa ili muanze kufanya maandalizi. Yaani stage ya kwanza ni kuandaa target zako. Ujue target zako ni zipi, kama hazipo nitaonyesha target ambazo tumeshaziweka baadaye kwenye video zinazofuata ili uingie uzione zile ambazo tumekwisha ziweka kwa upande wa kanda. Lakini kama nilivyosema, inawezekana kuna target ambayo wewe unayo, sisi hatujaiweka, unaruhusiwa pia kuiweka kwa utaratibu ambao tutakuelekeza huko mbele. So kwa maelezo haya mafupi, napenda kukukaribisheni sana kwenye hii utaratibu mpya, na kwenye video zinazofuata tunaonyesha sasa hatua kwa hatua jinsi ya kufanya majukumu yako katika stage ya planning. Karibuni sana, tuendelee kuangalia hizo video zinazofuata.